Mambo yamekuwa tofauti na vile ambavyo wengi walidhani yanaweza kuwa kati ya Elon Musk, huyu ni mmiliki wa X na SpaceX, kilicho ile kwenda mwezini, lakini pia rais wa United States of America, Marekani, Donald Trump. Unajua kumekuwa na ugomvi au magomvi kati ya Donald Trump na Elon Musk. Urafiki wao umeisha na sasa hivi wameanza kutoleana siri. Nikukumbushe tu kwamba Elon Musk alikuwa ni mtu wa karibu sana wa Donald Trump, na hata watu wakaanza kusema hata zile movement za Twitter kuhusu kumtaka Donald Trump, huenda Elon Musk alifake kwa sababu yeye ndo mmiliki wa kampuni. Huenda alifake ili ionekane kwamba mwamba anahitajika sana. Unaona, na Donald alikuwa na deal sana na mitandao kipindi cha campaign. Sasa wameanza kutoleana siri kutokana na kwamba urafiki wao sasa hivi haupo sawa kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini pia bad enough ni kwamba utajiri wa Elon Musk pia unatajwa kupungua kutokana na ugomvi wake na Donald Trump. Kitu kingine ni nimemwona Kanye West na yeye pia amekuja kuizungumzia hii issue kwa kuambia no brothers, you have to stop, we love you both. Kwamba tunawapenda nyinyi nyote, emu acheni na hizi mambo ambazo zinaendelea. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry, niko na Silent Ocean, Simba wa bahari hawa, lakini pia niko na Jizo Sound kukuletea hizi habari zote ambazo zina trend duniani kote. Sasa uhusiano wa karibu kati ya Elon Musk na rais wa Marekani Donald Trump umeonekana kufikia mwisho rasmi sasa, kutokana na namna ambavyo wameanza kurushiana maneno hadharani. Yaani unajua kuna ule ugomvi unaosikia chini chini, lakini ukianza kusikia makombora yanatoka kwa huyu yanaenda kwa huyu hadharani, hiyo ni tamati kabisa ya ushikaji. Yaani inakuwa kwenye sehemu fulani ambayo si sehemu salama sana. Katika machapisho mapya kwenye X, Elon Musk yamedai kuwa sababu halisi ya utawala wa Marekani kutotoa faili kamili za Epstein ni kwa sababu rais wa zamani Donald Trump ametajwa humo. Unaona? Donald Trump yupo kwenye faili la Epstein. Hivyo ndio sababu halisi kwa nini hazijafanywa hadharani. Hii ni kwenye chapisho lake ambalo aliliweka Juni 5, ambayo kiuhalisia ni jana Alhamis. Sasa hii inahusiana na rekodi za idara ya haki ya Marekani kuhusu marehemu Jeffrey Epstein, alikuwa mhalifu wa ngono aliyehusishwa na kuwatafutia wanaume mashuhuri wasichana wadogo kwa ajili ya ngono. Naona sasa Musk ambaye ni mkuu wa Tesla na SpaceX, lakini pia mmiliki wa hiyo Twitter zamani X sasa hivi, alikuwa mshauri wa karibu sana wa Donald Trump kama unakumbuka vizuri, na aliwahi kuongoza idara mpya ya ufanisi wa serikali DOGE kabla ya kuondoka wiki iliyopita, kabla mambo hayajawa mambo. DOGE ambayo ilikuwa idara yenye utata ilikuwa na jukumu la kupunguza ukubwa wa serikali, jambo lililosababisha maelfu ya kazi za serikali kufutwa. Tangu aondoke, Musk amekuwa akimshambulia sana Donald Trump na muswada wake wa kupunguza kodi na kuongeza matumizi ya serikali. Kumbuka hawa walikuwa kwenye ukurasa mmoja mara ya kwanza, lakini sasa hivi inaonekana kama hawako pamoja kabisa na kila mtu anampinga mwenzake. Sasa Elon Musk bado anaendeleza mashambulizi na anasema kama Donald Trump isingekuwa yeye basi Donald Trump asingeshinda uchaguzi. Anasema Trump asingeshinda uchaguzi bila yeye. Baada ya kutumbuliwa na rais wa Marekani na nini, ndo ameanza kusema kwamba bila yeye Trump angepoteza kwenye uchaguzi na asingepata kiti cha urais Marekani. Sasa hii inaanza kusema au ni kweli zile Twitter na hashtag manini Elon Musk ndo alikuwa anasaidia. Au ni maneno ya mkosaji tu. Yanasema without me Trump would have lost the election. Then Would control the House and the Republicans would be 51 to 40, 49 in the Senate. Elon Musk anasema bila yeye Donald asingeshinda. Sasa hii imeenda huko mtandaoni, anasema vina muda basi, tulisema tutakuja kujitaja wenyewe, na kweli mmeanza kujitaja. Sasa nilikwambia Kanye West pia aliingilia kwenye vita ya Donald Trump na Elon Musk, anaomba wayamalize. Hii ni vita ya maneno kati ya rais wa Marekani Donald Trump na tajiri ambaye alikuwa rafiki yake Elon Musk. Amemgusa Kanye West na anasema anaomba wayamalize, wote wanapendwa. Akasema bro, please, please no, we love you both so much. Anasema kwamba kaka, tafadhali hapana, hapana, tunawapenda wote nyinyi tena sana, so please stop this. Unaona vita ni kubwa. Sasa nilikwambia pia kuhusiana na utajiri wa Elon Musk kupungua, hii ni kutokana na ugomvi wake na Donald Trump. Sasa kulingana na Bloomberg, utajiri wa Elon Musk umepungua kwa dola bilioni 34, yani trilion zaidi ya trilioni 88, ikiwa ni mojawapo ya hasara kubwa zaidi ya siku moja kwa mtu binafsi. Unaona? Hasara hiyo iliongezeka kufuatia mfululizo wa machapisho kwenye mtandao wa X kutoka kwa Elon Musk akidai kwamba Rais Donald Trump alikuwa na uhusiano na marehemu Jeffrey Epstein na kupendekeza kwamba alimsaidia Trump kushinda uchaguzi wa mwaka 2024. Sasa kwa kujibu, Trump alitishia kukata mikataba ya serikali na kampuni za Musk na kuondoa msamaha wa ushuru wa magari ya umeme EV uliokuwa umeanzishwa chini ya utawala wa rais wa zamani Joe Biden kupitia sheria ya kupunguza mfumuko wa bei ya mwaka 2022. Hii iliyotolewa hadi dola 7,500 kama punguzo kwa ununuzi wa magari ya umeme, jambo ambalo linanufaisha Tesla na kuipa nafasi ya juu kwenye soko la Marekani. So kuna namna labda Elon hakuwa amefikiria biashara zake zitakuwaje na nini, labda angetoka kimya kimya. Sema sasa Elon na yeye akili zake zinakuwaga kama yeye tu, kama Kanye West. Yaani kuna muda anaishi dunia yake tu, hataki kusikia la mtu yeyote. So ugomvi wa Trump bana na Elon Musk unazungumzwa sana huko mtandaoni, na pengine nikaje kukupa updates nyingine, lakini kwa sasa hivi tuishi na hizi hapa ambazo nimekupa sasa hivi. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Una lolote, drop your comment and drop it now.